Kama kawaida yetu, kipindi ni Uzuri Wako Ndio Heshima Kwako. Kipindi unaletewa na Maison Cosmetique, uzuri wako ndiyo heshima kwako. Kipindi ambacho kinasumulia kuhusu namna gani mtu anaweza jua mafuta ambayo inaendana na ngozi yake. Leo tunatafuta kugusia kumafuta ambayo inaweza takatisha mtu mwili mzima, lakini inamwachia madhara mbalimbali. Tulisumulia tukasema si kila mafuta yote inaweza kuwa mazuri kwako. Si kila hali yote ya mafuta inaweza kuwa kama ni muhimu kwako. Kuko wakati nyingine ngozi yako haiombi mafuta ya ajabu. Kuko wakati nyingine ngozi yako inalomba pomade, kuko wakati nyingine ngozi yako inaomba tu mafuta kawaida, na kuko wakati nyingine watu wanatia watoto kwenye mafuta mbalimbali, tena mafuta ambayo inaweza kuharibisha ngozi ya watoto. Tunatafuta kugusia leo kumafuta ambayo watu wengi wanatumikisha, mafuta wanasema hii ni anti-age. Anti-age ama anti-aging gisi watu wote wanaitaka, lakini ni tunatafuta kugusia inakuwaka katika miaka ngapi na miaka ngapi na ina madhara gani. Kwa mfano wewe una miaka 50, unapakala mafuta ya mtu wa miaka 50 na uko na miaka 20, inakuwaka na madhara gani? Kwa sababu watu wengi wanakuwa wanapiganisha kupendeza. Kunakuwa hata watu wanawaambia ama wanawaambia sema ukipaka mafuta ya mtu ya watu wa ma 50 ans njo inakusaidiaka ngozi yako hivi na hivi, ama ukipakala kumafuta ya mtu wa hivi na hivi njo inakusaidiaka hivi na hivi. Hatukatali kwanza, lakini acha tuongelee vitu vimoja na tunatiamo yani akili yetu ya kawaida. Unajua, katika mafuta ya kupaka, kila mtu anapakalaka mafuta eko na lengo yake, ama kila mtu anapakalaka mafuta eko na nia, ninatafuta nifanyeje. Lakini wakati uko napakala mafuta, unakutana mafuta iko na kuharibisha pali ya kukutakatisha, pale unapasha kujua kabisa hii mafuta hiendani na ngozi yangu. Sasa ni kwa nini wakati mtu anaonaka mafuta yendani na ngozi yake, lakini anaendelea tu kupaka? Pale ndio tunatafuta kugusia. Unakutana mtu anapakala mafuta kiukweli haiendani na ngozi yake, na eko naona kama eko namuharibisha, lakini anaendelea tu kupakala. Chupa ya kwanza inaisha, anauza na ya pili. Acha nikwambie, acha tuende kwenye maisha ya kawaida. Unajua maisha yetu ya kawaida, tuseme vijana, tuseme kaka na dada weko na supana. Kuko wakati nyingine mwanamke anaoneshaka mtu saa vile hamtaki, ama anaonesha ule mwenye beko napendana naye saa vile kabisa hamjali, hatukatai. Anaonesha kabisa hamjali, anaonesha kabisa hamtaki. Wakati nyingine inakuwa vile unakutana anamuonesha kabisa hamjali, anaonesha kabisa hamtaki, anaonesha kabisa hampendi. Tunakubali ile yote, lakini kiukweli haimaanishi kama hampendi. Kuko wakati nyingine kijana anaendelea tu anasupa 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 anasupa, na inafikia wakati nyingine unakutana anamkubali, ama inafikia wakati nyingine anampenda, lakini mbele hakuwa anampenda, mbele hakuwa na msamini, mbele hakuwa na mjali. Hapo ndio tatizo. Wakati kunakuwa na watu wanakuwa na ile mind kumafuta, wanakuwa na ile mawazo, anasema inawezekana juu ni chupa ya kwanza njo maana inikamati, inawezekana juu ni chupa ya kwanza njo maana haiyanipendeza, lakini nikipakala na ya pili, nikipakala na chupa ya tatu, inawezekana kweli inaweza nikamata. Watu wengi wanakuwa na ile tatizo, na kupitia ile tatizo iko nasababisha watu wengine wanaharibika. Unakutana mtu yuko nasema hii mafuta itanikamataka tu, hii mafuta mi naona na fulani namkamataka, na mie niko nawaza tu na mie itanikamata. Hatukatai fulani ilimkamata, lakini usiendelee kuharibika Kwa sababu uko na imani kumafuta, kwa sababu ngozi ikisha kataa ama mafuta ikisha kukataa, inakuwaka vigumu sana kutraiter, kurudisha ile ngozi yako vizuri wakati ngozi ishaharibika. Tukuwe napiganisha kuharibisha ngozi, pali tupiganishe kuharibisha ngozi kisha sema tutatengeneza. Kuko watu wanaharibisha ngozi yao, wanakuwa na paka mafuta na anajua hii mafuta ni mabaya, lakini eko na ile kitumaini ya kusema bitakuwa bien. Katika mafuta, usikamate mafuta kama maisha ya kawaida. Usikamate mafuta sa vile mapenzi. Unasema tulikorogana leo, kesho tu tutasikilizana. Hapana. Kuko wakati yengine munakoroganaka na vya kusikilizana havitarudiaka tena. Ile njo chanzo kya kusema utafanya je juu ujue mafuta na juu ya nini batu banaharibikaka na banaendelea tu kupaka. Batu ba mingi banakuwaka na ile confiance. Batu ba mingi banakuwaka na ile kuaminia. Anasema hii ni chupa ya kwanza, inawezekana ya pili itanikamata. Hii ni chupa ya kwanza, hii ni ya pili, inawezekana ya tatu itanikamata. Na unakutanaka, mimi nakuwaka naambia watu, hii mafuta ya kuchubua ngozi inakuwaka kama drogue. Kuko wakati mtu anasemaka, ama inakuwaka sa vile ule mtu mwenye anakunywa pombe mpaka hana contrôle ya pombe ambayo anakunywa. Unakutana mtu anasema, anakuambia kwa mfano, anasema, nitakunywa chupa moya tu. Wakati anakunywa chupa yake moya, anatafuta enda, mwingine tu mwenye ajui anasema bakupe. Banasema hakuna mwenye anakatalaka pombe, na yo anakunywa. Mwingine anakuya bakupe. Mpango wake ulikuwa chupa moya, na njo yenye alikuyana, na njo yenye alijuzia. Mais anatafuta kupewa na kupewa na kupewa mpaka na leo. Njo kwa maana watu wataalamu wanasema pombe nzuri ni ile ambayo mtu anakunyia kwake ama kwa ye peke. Kwa sababu akijisikia hapa njo mwisho, ataenda lala. Hakuna mwenye atamwambia nitakupa. Lakini wengine wanasema pombe ya mtu moya haikuwaki butamu. Njo kwa maana na kuko watu wanasema chupa moya ya mafuta hautasema kama ni nzuri wala ni mbaya. Tunaingia kwenye partie ya pili. Kunakuwa watu wanakuwaka na tatizo moya tu. Unajua mtu mwenye ko na tampon, wakati tampon inaanza, anakuwaka anahangaika. Unakutana anatafuta hii mafuta, anagusa hii mafuta, anaenda huku, anafanya hiki, eko napiganisha ile tampon itoke. Lakini tampon ikisha katala kutoka, anakamata ni vya kawaida. Mtu akisha kamata sa vile hii tache niko nao kusura yangu ni ya kawaida, hakuwaki tena napiganisha kusema itoke wala isitoke. Yeye anaona tu hii tache ishakuwa nini, ya kawaida. Namba yangu ya simu ni 097 97 95 041, 097 97 95 041. Kipindi ni Uzuri Wako Ndiyo Heshima Kwako. Kipindi unaletewa tu na mimi kaka Habart Bing kwa kushirikiana na Maison Cosmétique Uzuri Wako Ndiyo Heshima Kwako. Kuko watu ambao wanapiganisha ama kuko watu ambao wanahangaika kuhusu mafuta, lakini tatizo hawakumbuki kama hii mafuta, hii hali ya mafuta yenye niko nayo, ama hii mafuta yenye niko natumikisha, mara nyingi inaweza niharibisha, wala hii mafuta isha niharibisha. Akisha kubali kama mafuta inamharibisha, anaanza bikamata sa vile vya normal, na akisha bikamata vya normal, angaikaki tena. Sasa sababu angaiki tena ile sura yake, na njo inaenda sasa, inaenda inachafuka kuzidia gisi ilikuwa. Mais na wakati eko naihangaikia, mwile kuihangaikia, njo unakutanaka bamama banaharibika sana.
Kuko bengine batamwambia tia yako concombre, bengine tia yako asali, bengine tia yako mikoyo, bengine tia yako iki. Kila mtu anamuadresse gisi anajisikia na gisi beko na muadresse na njo gisi eko natumikisha na gisi eko natumikisha, apati impact pale pale. Matokeo mabaya haya ipata pale pale. Matokeo mabaya kungozi inaanzaka sa ulishaacha, sa ulishachoka, sa uko nakimbia uguse hiki uguse hiki, unaonaka tu nini tile, unaona sa vile ngali ka rouge ka noir ka kidogo, sa utaacha bile vyote vyenye uko nafanya, nasema nachoka, natafuta enda kamata tu mafuta ya batoto. Ile mafuta ya batoto haukiwazaka mbele, ile mafuta ya batoto haukiwazaka wakati binaanza, unaiwaza wakati ulishatia matibe na matibe, unaiwaza wakati ulishatia vitu vya mingi sana. Ndakukumbusha tu kama hiki kipindi kinapita hapa kila siku kuanzia lundi mpaka samedi, kinapita masaa mbalimbali 7h juste, 7h30 hadi 8h15. Namba yetu ya simu ni 097 97 95 041, 097 97 95 041. Kipindi ni Uzuri Wako Ndiyo Heshima Kwako. Kipindi unaletewa tu na mimi kaka Habati Bing kwa kushirikiana na Maison Cosmetique. Uzuri wako ndiyo heshima kwako. Kunakuwa watu ambao wanakuwa na fikiri esha choka sana, sema anachoka, njo sasa natafuta anza sasa kutulia mwile sana tulia, njo binakuyaka kusura, binakuwa sa vile ni kashe banapiga pu. Utafanya nini sasa wakati ulishaona kama ngozi yako inaharibika? Ni kitu gani kenye unapasha kujilinda? Ni kitu gani kenye hupashwi kufanya? Endelea kunifata tu mwanzo mpaka mwisho wa hiki kipindi, na nawakumbusha tu kama hiki kipindi kinakuwa kinapita live kushene YouTube, unaandika tu Bungi5 pale utatufuata live, na unaweza kabisa kujiabonner ama unapartage ama unaaimer, inakuwa inasaidia. Acha kwanza tusome message kwa watu ambao wanatutumia message. Uniambie, uko na tampon na ulishaka jaribu haitoki, lakini uniambie ulipakalaka nini? Kumbuka tu bitu biwili bya mwanzo sa ulianzaka tampon, ulipakalaka nini? Ndakwambia kitu kenye utapaka na tampon inaisha. Huyu anaandika hapa anasema nini? Huyu anaandika hapa anasema, huyu anaandika anasema, jambo kaka, mafuta ya kutosha chunuku ni ngapi? Mafuta ya kutosha chunuku, hatukwaki na mafuta ya kutosha chunuku, ila tunafanyaka traitement ya soin de visage ambayo inatoa chunuku, inakuwaka 6000 francs par séance. Séance moya ni 1000 francs. Huyu anasema, huyu anasema nini? Huyu anaandika anasema, jambo papa, ni Estere Pasange, dawa ya cicatrice ni ngapi? Cicatrice inapishana, inaombaka kwanza mtu anaiona, baadaye ya kuiona njo anajua atafanya hiki wala atafanya kile. Huyu anasema asubuhi njema kwenu nyi wote na Mungu awashuru, Mungu waashuru dikie. Sielewi hapa kabisa, yaani hii mada inaendana tofauti. Huyu anasema jambo kaka, eske wale wenye naonaka mwili yao inanyoroka sawa bana ipitishaka ako fer ya courant, sasa ao wanajipagalaka mafuta gani? Ni Olivier Anson kutoka kwa Maria Kachelewa. Huyu anasema wale wenye naonaka weko na teint Yenye iko sa balirepasser bo banapakalaka ako mafuta gani? Nalitafuta kukwambia kama mafuta kwanza ni ya mingi. En vrai dire, mafuta ni ya mingi sana. Mafuta kwanza iko ya mingi na kila mafuta inaweza kamata mutu selon na yeye. Mimi niko na mafuta yangu napaka na mwengine kuna mafuta yake anapaka, lakini kuko ule mwenye anaangukaka kwa mafuta yenye inaendana na ngozi yake, na kuko ule mwengine ni katin kake aliongeza tu kidogo, ni mwekunda kisha akaongeza tu kadogo, unaelewa? Na yeye unaweza kutana te yake iko vizuri sana. Huyu mwingine anasema jambo, uko bien ulisha maliza. Sielewi huyu anasema ulisha maliza. Jambo kaka, na mie Charlotte kutoka Panzi nifurahia sana kwa hii mashauri. Anafurahia sana kwa hii mashauri. Huyu mwingine anasema jambo kaka, ni Sifa Panguba, mie nalikuwaka na pakala ka serum ka Diana, njo kenye nalianzaka, kisha katashe kakaanza kuya kadogo, lakini hivi kisha kuwa cha kabambi. Mtu mwenye anapakala serum, kiukweli, kwa mtu mwenye kupakala serum kiukweli, anakuwaka najaribisha sana. Juu ya nini? Juu serumu iko parmi mu vitu vyenye bikisha ingia kungozi yako. Kuko serumu, kuko tibe, haiko vitu vyenye unapasha chezea. Chezea vyengine vyote, me usichezeake tibe na serumu. Juu tibe na serumu unakutanaka saa zengine serumu yenye unapakala iko na nguvu kuzidia mafuta yenye uko napakala. Tibe yenye unatia iko na nguvu kuzidia serumu yenye ulitia. Sasa kamata ile nguvu tatu uichange fasi moya, kisha uipakale kumwili. Kia kwanza unasikia kasa vile macho yako inaanza toka machozi. Kitu kenye unapakalaka kinakulilisha. Kitu kenye unapakalaka kinakuchochomea, unakutana jasho inatoka. Sa mtu mwenye ana eko nalungulia kindani. Sasa wakati unaanza vile unasikiaka mwili uko nachochomea, unasikiaka hali yako iko nachochomea. Me wakati unapakala chupa ya pili habichochomei tena, manake ujue kama ngozi yako ishalungula kindani ndani. Hey, kuko mwenye anataka pakala mafuta nasikia macho yanamuluma, macho yanamuluma. Me sana zoea haimulumi tena. Manake pale macho deja ishaharibika. Me haujui. Siku sasa utachaka ile mafuta, unaanza sikia tena make unakuwa sa vile make ni kilonda. Unajua kuko wakati mtu banamtunzaka kilonda hakitatosha busa, hakitatosha damu, lakini akiyapona. Na ile maumivu haiko tena ya mingi sa mbele. Juu ya nini? Dawa isha ingia mukile kidonda, bananza tu pandisha. Na njo mafuta. Kuko wakati mafuta na kulungulizaka kindani ndani na hautajua. Mafuta na kulunguza na hautajua kama ni mafuta ilinilunguza. Kisha apres siku njo unaanza ona matukio, unaanza jiuliza bilikuwa kai? Mbona mafuta ilikuwa tushaanza nikamata mzuri? Ulikia tia yako sasa yengine inakuwa sasa vile ya kuchamusha. Ulikia ongeza yako mafuta inakuwa sasa vile tena ya kuharibisha. Ile njo kibaya ya kupakala mafuta ya makali. Njo kwa maana Maison Cosmetique uzuri wako heshima kwako inapatikana chini kidogo na Sonas en face na King Shop. Njo kwa maana hatutumikishaki sana mafuta za hydro. Hatutumikishaki sana mafuta za hydroquinone. Tunatumikishaka sana mamafuta ya éclaircissant. Tunatumikishaka sana mamafuta ya masans hydro. Juu ya nini? Juu itusaidie kujua huyu mtu wetu. Semea ulipakala byengine benye atukukupatia. Semea ulipakala byengine benye atukukoriente. Na njo maana tunashindwaka kuoriente mtu mafuta ya nje. Sasa zingine wende ubebe nje, Ikuharibisha useme singenye mliniambiaka. Mais mu Maison Cosmétique Uzuri Wako Heshima Kwako muko mafuta ya sans hydro, muko mafuta ya éclaircissant na kuko mafuta ya vitamine haha. Ni kusema teint ya mtu mwenye anapakalaka choko na teint ya mtu mwenye anapakalaka éclaircissant ni mateint yenye unapitaka unabiremarquer, lakini kwa mtu mwenye anapakalaka hizi mamafuta za haha, ma sans hydro, ma éclaircissant za haha, unawaziaka ni teint yake juu cha kwanza hawezi kupata tampon, kya pili hawezi kukuwa na kento, cha tatu hautamuona anatakata fasi moya fasi yengine atakati. Juu ya nini? Juu zile mafuta banazitaka lighting, yani ni mafuta za light, lakini ni ma sans hydro na gisi zinatengenezwa zinatengenezwaka muma banajibaser sana kuma fruit ama kuma mimea. Unaweza kutana ni mafuta ya mchele, unaweza kutana ni mafuta ya citron, unaweza kutana ni mafuta ya cocoa, unaweza kutana ni mafuta ya carotte, unaweza kutana ni mafuta ya maziwa milki. Na sérum zayo sasa zinaendana na bile bile byenye biko mu mafuta. Mais tatizo ya mafuta za mahydro, unakutanaka ndio banakwambia ni ya karoti, lakini sérum habatakwambia ni ya nini. Manake sérum ni ya hydro, sérum ni ya kumenya. Mais zile zengine kumutu njo zenye unaweza pakala chupa ya kwanza, unaona sa vile haiya kukamata bien, mais sa unakamata ya pili, unaanza we peke kusema ah, vraiment najipenda. Kuko kaka umwa mwenye alikuyaka nasema vraiment mie kenye kinatumaka na kia uza mafuta umu ni juu mafuta yenu uiache, usipoiacha hautaona sema unatoka ko tampon. Nikienda kule kwetu kumapori ndaibembeleza, hata nifanye 2 mois sina siku bibi yangu atanitumia teint yangu inarudia vile vile. Ile njo différence ya mtu mwenye na pakala mafuta za haha, njo différence ya mtu mwenye na pakala ma sans hydro, njo différence ya mtu mwenye na pakala mavitamine zenye ziko za chakula za ma sans hydro. Na zile mamafuta za mingi hautazikutana sema zilitoka France, zilitoka Cote d'Ivoire, zilitoka Congo bongo. Ni mafuta za mingi zinatokaka Korea, zinatoka Maazia. Juu ile mainchi ya Asie njo batu benye kuwa kwanza banakuwaka puru sana juu ya manini, juu ya mabitu ya mimea. Ukiangalia babote benye banakiaka kusema tuko natumika tunauzishaka ma food supplement, tunauzishaka machakula dawa, ni juu eshajifanya ba escroc, banaanza danganya watu ni dawa. Ile machakula dawa ni machakula yenye inaweza sagisi mtu akuandikia kwambie utakuwa nakula lengalenga, kisha unakutana hii lengalenga baliichuma, banaichumia kama wapi, banaitia mugari, ilikia napigiwa na jua, ndio unakula lengalenga, lakini haina mo tena ile vitamine ya lengalenga. Ndiyo nakula bishusha, ndiyo ni bishusha binaweza regeza tumbo tukatali, lakini kale ka vitamine kabishusha kabisa kaule mwenye alichuma kwake na anapiga iko tofauti ya we mwenye ulienda yuza msoko, jua ujui ilitokea iko na sangapi msoko ule naye iko na bitembeza kwanza nini kujua na njo ile chakula dawa boba nasema tulisha to make sie tunakamula amo vitamine yenye tuko nayo lazima. Kama ni mukabuchungu beko na lazima ya kale kabuchungu tu kale ka vitamine ko tunjo kenye batakamula bana kakreemo binakwasa vile bimacomprimés, unaanza bikunywa. Sasa différence ya ule mwenyeko na kunywa ile kabuchungu na ule mwenyeko na kunywa ile kabuchungu ishatengenezewa, beko na différence juu ule mwenyeko na ikula aiko na ikunywa sama comprimé hasikiaki bule buchungu. Manake kama apendaki kabuchungu, me banampatia macomprimés ya kabuchungu, ataimeza hatasikia buchungu. Mais wewe mwenye kuitafuna utasikia buchungu. Ile ndio différence. Na ndio maana wanasemaka ni chakula dawa.
Mais sababu batu besha kwa ba escroc, banaanza danganya batu ni dawa. Ni chakula dawa, food supplement. Yani ni banatoshaka amo tu kile kenye beko nakyo besoin na njo banapatia batu. Sasa juu batu besha bifanya sa vile business ya escroc, anakia kukwambia tunatunzaka na hiki, tunatunza, munatunzaka ni dawa, tunalindaka hiki. Banaweza kukupatia ile machakula dawa, inaenda inavunja, kama ulikuwa na maamibe, inaenda inavunja kile kifiki ya maamibe. Ni tofauti ya kukunywa comprimé yenyewe inaenda sa vile fukuza tu amibe inarudia mukile kingungulu. Me ile chakula dawa yo inaweza ingia ndani mukile kingungulu. Juu yo kwanza ni sa chakula. Sasa sa ile maamibe inaikula, inasikia haiko saa dawa ile harufu, asema itakimbia harufu, yo inakutana inakula ile dawa yenyewe iliingia ndani ndani mukile kikitu. Njo différence ya mafuta. Tatizo ni kwa sababu tu watu wanapendaka, niko napenda nitakate, ndio unaweza pakala na ile mafuta ile ma lighting, ile ma sans hydro na inakutakatisha bien, lakini tu kutakata yayo na kutakata ya hydro iko différent. Juu ya nini? Yo unatakataka sa vile hautatakata vile vya kupike, unakuwaka sa vile ni teint yako. Saa hapa mi hautajua napakalaka hydro, napakalaka sans hydro, ni teint yangu si teint yangu, unakuwa tu mconfusion. Juu ya nini? Juu ile mafuta inasaidiaka sana kutupoharibisha ngozi, uipakale au uiache. Njo kwa maana naambia mtu, unaweza wazia mwenzako anapakalaka mafuta ya kawaida, kumbe anapakalaka masanzidro, na njo maana uko namuona te yake iko vile. Huyu mwingine anaandika anasema, maison yenu inapatikana wapi? Maison yetu inapatikana chini kidogo na Sonas, en face na Kin Shop. Ku maison uzuri wako ndio heshima kwako. Yaani ukifika tu ku Kin Shop, unaona kama uko natoka hii ngambo ya Feu Rouge, unafika ku katedrale, unashuka katedrale, lupango ya katedrale na ile lupango ingine vinakamatana, ndio wanaitaka Sonas. Ukivuka kabarabara kuko masomo kule, kisha unakutana kuko lupango ya manjanja ya mweupe. Ukifika pale kumanjanja ya mweupe kuko garçon mwenyewe wanaita Jile. Ukiuliza tu Jile, Jile atakwambia ni mimi. Unamwambia nioneshe ku maison uzuri wako heshima kwako. Unaweza acha hata Jile. Peko garçon mwingine wanaoshaka pale malineti, anakuwa anauzisha mabitu ya kutandika mugare, na ye ukimuuliza atakuonesha. Lakini ukishashuka tu kidogo kule kumanjanja, kama uko unatokea ku katedrali, unatafuta fika sasa kwenye manjanja inaishia, lule lupango lunaishia. Ukiangalia tu mbele yako utaona pancarte ya Maison Cosmetique uzuri wako ndio heshima kwako. Unaingia kukale kamdango ka kidogo, unapanda tu escalier pale kwenye unamalizia ile escalier za kwanza, utakutana na wengine maafishe wanasema karibu ulishafika, ni hapa ku Maison Cosmetique uzuri wako ndio heshima kwako. Na pale ndio utaingia. Unaweza kutana na mimi kaka Habati, ama unaweza kutana na Daniel, tunatumika naye pamoja, tunaweza kukuorienter. Mwanzo wa mafuta. Avant upate information, upate renseignement, tunakulombaka 1000 francs ya code. Ile 1000 francs ya code unailipaka mbele, baadaye tunakuinforme, tunakupatia ile code. Ile code, unajua kama sisi tunakuwa na wakilia wengi wenye wanakuwa wakwenda, wakutoka, wakilia wenye mara nyingi anakuya kama anatumanaka. Sasa si lazima uambie mtu mwenye unatumana mafuta sema wewe ndio niletee mafuta ya tai, wewe ndio niletee mafuta. Ah ah. Wewe unampatiaka tu code. Unasema wende ku Maison Cosmetique, code yangu hii na franga hizi. Sasa hiyo unatupatia ile code, tunaangaliaka mukae. Si peke tunajua mule mukae. Unabebaka savon ya 3000 francs, unabebaka mafuta ya 5000 francs, unabebaka tuseme mafuta malibole ya 6000 francs, biko muile code. Na ndio tunafanya nini? Tunakuservir. Namba yetu ya simu ni 097 97 95 041, 097 97 95 041. Kipindi ni Uzuri Wako Ndiyo Heshima Kwako. Kipindi unaletewa tu na mimi kaka Habati Bing kwa kushirikiana na Maison Cosmetique, uzuri wako ndiyo heshima kwako.
Kunakuwa vitu vingi ambayo tunafanya ama kunakuwa vitu vingi ambayo tunaongoza watu, kwa sababu watu wengi wanaharibika ngozi kisa kutokujua. Tulikuwa nasema mafuta ambayo usichezeshaki. Tuisha kuonyesha kama usikuwe nachezesha tibe, usikuwe nachezesha serumu. Kuko bitu vyenye batu besha jitia mwasema maguti, anakwambia ni maguti ya makomprime, hatukatai, lakini mwili wenye kupokea guti, kisha zile gute haujui ni za miaka ngapi. Ile serumu mara mingi serumu zinakuwaka ziko na mamiaka. Me unakutanaka mwenye anauzaka serumu hakuwaki mbo eko hakuwaki sana anajibaze sur miaka yenye inaandikwa kuserumu, yeye anapakalaka tu, na ile kupakala yake tu unakutanaka mara nyingi anaharibika, sababu kuna kuwaka za banakwambia hii serum ni ya katikati ya 20 ans ou 25 ans ou 20 ans ou 30 ans. Unakutana we unaanza ijipakala na 18 ans, njo unakutanaka mutu ni mutoto, lakini ukiangalia kangozi kake kiko kwa kukomala saa mutu mzima. Njo kwa maana unakutanaka watu wenyewe wanapakalaka mafuta sana ya hydro, banakuka na ingozi ya kukomala ya kukauka. Ndiyo ni mwekunda lakini anakauka, ni mwekunda lakini ngozi yake ukimsogelea unawazia sa vile akupakala mafuta iko ya kusamuka samuka, airege yake. Juu ya nini? Ile mama tibe yenye mtu anatiaka na ajui ni tibe gani. Njo kwa maana ukiangalia mama mafuta yenyewe unakutanaka watu wanaanza tia mo matrimelike manini ma vitamine C ya ma sans hydro. Juu ya nini? Yo inaregezaka njo mtu mwenye anapakalaka zile matrimelike na manini, unakutanaka ngozi yake iko sa vile mtoto mdogo, ngozi yake iko ya sa vile ya mtu mwenye angali bebe. Maki unakutana ni muze, lakini ukiangalia mwili yake kabisa, unasema huyu mzee alikuwa na mwili wa teketeke, sasa kwenye alikuwa kafie kama alikuwa kae. Tatizo haiko asema kwenye alikuwa kafie alikuwa kae. Tatizo anajua mafuta yenye inaendana na ngozi yake. Namba yetu ya simu ni 097 97 95 041, 097 97 95 041. Kipindi ni Uzuri Wako Ndiyo Heshima Kwako. Kipindi unaletewa tu na mimi kaka Herbert Bing kwa kushirikiana na Maison Cosmetique, Uzuri Wako Ndiyo Heshima Kwako. Huyu anasema jambo ndugu, madam yako ilikuwa nzuri jana. Nilipenda kupata kiasi ni asante pabuolo. Nashukuru sana. Nambangu ya simu ni 097 97 95 041. Ndawakumbusha tu kama hiki kipindi ni Uzuri Wako Ndio Heshima Kwako. Kipindi unaletewa tu na mimi kaka Herbert Bing kwa kushirikiana na Maison Cosmetique, Uzuri Wako Ndio Heshima Kwako. Maison Cosmetique, Uzuri Wako Heshima Kwako inafanya nini? Maison Cosmetique, Uzuri Wako Heshima Kwako inakuwaka kwanza na cha kwanza kenye tunafanyaka ni kuangalia kwanza teint yako. Sa tunaangalia teint yako, kisha sasa ndio tunaangalia teint yako inaendana na nini, na mafuta gani. Ulikuwa na pakala hydro, njo kenye tunaangaliaka kungozi kwanza. Ulikuwa na pakala hydro, sasa tutakupatia mafuta. Tunajua ke huyu mtu alikuwa anapakala hydro, il faut tumpatie mafuta yenye kama protecting ya hydro, protection ya hydro. Huyu mtu eko na wa marujeruje kusura, il faut tumupatie protection ya jua juu hii sura isiendelee kufa. Yani tunaangaliaka, kisha sasa ndio tunakuoriente. Me mara nyingi hatuendaki kushwa yako we client, hapana. Juu si tunaendaka kushwa yetu selo gisi tunakuona huko. Njo maana kuuzia mtu mafuta ku Maison Cosmetique inakuwaka vigumu juu tunakwambiaka atuambie kwanza mafuta ta ine yenye alipakalaka, jua tumuone. Mekupitia ile mafuta ine yenye atatuambia na tutumia mafoto, tutajua hii chupa alikuwa anapaka mafuta ine yenye alipakalaka, machupa ine yenye alibadilishaka mpaka kwa mafuta yenye napakala leo. Kwa mfano naweza kuambia utupatie machupa ine Unatuambia nalikuwa napakala kwa mfano So White, ama nilikuwa napakala Power Power, ama nilikuwa napakala Beauté Clinique, ama nilikuwa napakala Claire 600, ama nilikuwa napakalaka Scargo ya hivi, ama nilikuwa napakalaka Clinique biote. Sasa unatuambia ile machupa ine, sie kenye tunafanyaka ni analyse ya kusema hii chupa ni hydro, mais hydro ya volume autant. Hii chupa nayo ni éclaircissant ya volume autant. Hii chupa ni hydro ya volume autant. Tunajua mtu mwenye alipakala hizi machupa ine mui masiku anatafuta badilisha, inawezekana mwili wake utakuwa na besoin ya hiki na hiki na hiki, njo tunachanga tunatuma. Lakini mara nyingi, mara nyingi tunaombaka ufike. Juu ya nini? Sa unafika, sa tunakuona kuko ile tunasemaka vitamini kumwili ya mtu. Kumwili ya mtu kuna kuwaka ile manani, ile ma matin ama ile ma produit ama ile ubu ma buma bitu wakasa mistari mistari bunakuwaka naonesha kama bunakauka ama bunaweza tena rudia na ile nguvu yayo ya zamani. Sasa kupitia bule bumapwempwe bunakuwaka kumwili, njo unakutanaka buko sa vile wakukauka ama wakuregea. Wakati unakutana bule buvitu buko nakauka ama bunaregea, njo unaanzaka sasa musaidia kufuatana na hali yake. Namba yetu ya simu ni 097 97 95 041. 097 97 95 041. Kipindi ni Uzuri Wako Ndiyo Heshima Kwako, kipindi ambacho unaletewa na mimi kaka Habati Bing kwa kushirikiana na Maison Cosmetique Uzuri Wako Ndio Heshima Kwako. Kuko produit yengine nye ba mama banaliliaka sana, kusema kuregeza mikono umu muregee. Asa niko na lazima mumu mikono yangu muregee. Mesa unampatia akipakala anakwambia sema mboni inakuwa sa vile kwa nguvu. Kuregeza kwa mikono inakuwaka mafuta yenye inatiaka sa vile kajasho mu mikono. Ni mafuta ya kajasho. Na kuna kwaka bengine ba mama banendaka musoko, banakutana banauza mafuta, sema hii mafuta ni ya mikono tu. Kumbe ni mafuta ya kutosha jasho mu mikono. Tuseme kwa mwanamke mwenye ni chauffeur, anabebaka gari. Mara mingi akikuwa na jasho mu mikono, volant inaterezaka. Ndio maana unakutanaka banamuke ba mingi ama watu ba mingi wanatia kuvolant bile bimapambo biko sa vile bima essuie-main. Juu ya nini? Hata jasho ikitoka ile essuie-main inafanya nini? Inakausha. Sasa unakutanaka ba mama wanaenda musoko, anakutana hii mafuta inachapiwa kwa vidole, inipatie ni ya mikono. Sana pakala anasikia mikono yake nakauka. Ile ni mafuta ya mikono lakini ya kukausha jasho mu mikono. Na sasa uko nakausha jasho mu mikono, maana mikono yako inakuwaka nguvu sabi kanyagio. Sasa inalombaka, sasa unaenda uza mafuta ya mikono uulize ni ya kuregeza ama ni ya kukausha jasho. Maison Cosmetique Uzuri Wako Heshima Kwako inapatikana chini kidogo na Sonas, en face na Kin Shop, ku Maison Uzuri Wako Ndio Heshima Kwako. Chini kidogo na Sonas, en face na Kin Shop, ku Maison Uzuri Wako Ndio Heshima Kwako. Unapasha kwanza kuuliza hii mafuta ni ya kuregeza ama ni ya kukausha jasho. Kuna kuwa watu ambao wanalombaka mafuta ya kento. Me hanashinda sema kama ni ya kento. Anakia mu maison munipatie mafuta ya mikono. Hakufasiria ni ya kento. Juu ya kento inakuwaka tu ya kupakala ku kento. Isipokuwa zile za kento mara nyingi ukienda fasi yengine zinakuwa kama serumu. Unatia kento unaanza menya ngozi. Ile soko na menya ile ngozi. Ile ngozi ndio utamenya kuna bakia ya mzuri. Mesa ile ngozi itakwisha zoea jua na itakuwa mweusi. Ndio maana mafuta mzuri ya kutosha kento ni ile yenyewe ikwaki ya kumenya ngozi. Inakuwa tu unapakale inakuwa tu sa mafuta. Juu iko naende natakatisha sa mwili. Na ile mafuta unaweza ipata mu Maison Cosmetique Uzuri Wako Heshima Kwako, mwanzo ni 5000 francs. Yaani mu Maison Cosmetique Uzuri Wako Heshima Kwako unaweza pata mafuta ya kupakala kumwili mzima, mwanzo ni 5000 francs.
Na unaweza pata sabuni ya kukoga nayo mwili mzima, mwanzo ni 3000 francs. Kuko watu wenyewe wananawa na mafuta ya mzuri, banapakala mafuta ya mzuri, lakini abakwaki na contrôler savon yenyewe batanawa nayo. Unakutana ile savon iko na mkausha, mais mafuta iko napakala ni ya kuregeza. Ile wakati soko napakala mafuta ya kuregeza mwili, mais savon ko nanawa nayo ni ya kukausha mwili, habidonaki. Njo maana mu Maison Cosmetique tunakwambiaka kama utabeba savon, acha na mafuta. Juu ya nini? Juu tunajua kama tukukupatia vile utaanzana na vile masavon yako ya kukausha ngozi. Please au moins hata ulianza kunawa na savon, ile wakati ile savon itaisha, inaanza sogelea hata na mafuta nayo iishi. Ama utakutana savon inaisha, kunapita hata une semaine, njo unakia tena uza mafuta na tutakupatia na savon itakusaidia. Mais tunaambiaka batu mara mingi savon ikiisha, rudia uze savon. Juu ya nini? Savon nayo inadonaka ama inakwaka ina contribue munini muhali ya kuregeza ngozi. Namba yetu ya simu ni 097 97 95 041, 097 97 95 041. Acha tusikie hapa unasema nini. Huyu anasema jambo kaka, sa mutu akipagala ile mafuta ha na hata sielewi. Kisha tena naandika ingine hapa, sema jambo kaka, nilitaka uliza mutu anaweza pata mafuta ya kuangarisha tumbo? Ni tumusifu pachiriri. Tumbo njo kitu cha kwanza kenye kinaangaraka, lakini sijui tumbo yako iko aye. Lakini mara nyingi tumbo hata upakale mafuta yoyote, sababu ni fasi yenyewe unavalaka nguo kuna takataka haraka. Juu ya nini? Kuna pataka kale kakivukuto, unakutana mtu anatakata mzuri. Huyu anaandika anasema, jambo kaka, ni Sifa Panguba, mbona ni mi nakuandikiaka haujibiaki? Or mi nakupendaka sana, mafundisho yako inakuwaka bien. Nashukuru sana dada yangu, inawezekana tu kuko saa unaandikaka message zinaingiana za mingi nashinda soma, lakini nashukuru Mungu kwa sababu leo nasoma message yako dadangu. Huyu mwingine anaandika anasema, huyu mwingine anaandika anasema nini? Huyu mwingine anaandika anasema, nawatakia asubuhi njema ya amani na mafanyikio kwa jina la Yesu Kristo. Nawatakia asubuhi ya amani kwa siku ya leo. Asubuhi njema kwako. Nashukuru sana. Huyu mwingine anaandika nini? Huyu mwingine anaandika anasema, huyu mwingine anasema jambo kaka. Huyu mwingine anasema jambo. Nambangu ya simu ni 097 97 95 041, 097 97 95 041. Kipindi ni Uzuri Wako Ndio Heshima Kwako. Kipindi unaletewa tu na mimi kaka Habati Bing kwa kushirikiana na Maison Cosmetique, Uzuri Wako Ndio Heshima Kwako. Hiki kipindi kinapita kila siku hapa kwenye Moria FM 98.8. Na kama una haja ya kupitisha matangazo yako, publicité, mambo mbalimbali, unaweza sogelea Moria FM na inakusaidia kwa matangazo mbalimbali kupitia biashara yako. Nambangu ya simu ni 097 97 95 041. Kipindi ni Uzuri Wako Ndiyo Heshima Kwako. Ndakukumbusha tu kama hiki kipindi kinapita hapa kila mara, na Maison Cosmetique Uzuri Wako Heshima Kwako inapatikana chini kidogo na Sonas, en face na King Shop, ku Maison Uzuri Wako Ndio Heshima Kwako. Kwa mafasirio mengi ama kwa orientation mengi zaidi, hatutaimalizia yote hapa kwenye radio. Unaweza fika kwenye Maison Cosmetique Uzuri Wako Heshima Kwako, tunakuongoza. Tunawapenda sana.